أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق خاتم النبيين محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على. قال الله تعالى في محكم كتابه العزيز بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. في سورة المؤمن الآية 115: أم حسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون. صدق الله العلي العظيم. Ndugu zangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Aya hii ambayo tutazungumzia kwa leo, ambayo inapatikana katika sura namba 23 aya ya 115, Mwenyezi Mungu anasema, je, munadhani ya kwamba tulikuumbeni bure na kwamba nyinyi hamtorejea kwetu? Aya hii ni fupi, lakini yale maana yake haya ni makubwa sana kiasi ambacho yanakusudia karibu uhai mzima wa kiumbe anaitwa binadamu. Sehemu ya kwanza, Mwenyezi Mungu anasema, am hasibtum annama khalaqnakum abatha, je, mwadhani, je, mwafikiria ya kwamba kukuumbeni kwetu nyinyi tumekuumbeni bure bure tu bila sababu yoyote? Wa annakum ilaina la turjaun, na kwetu hamtorejea. Sasa unakuta Mwenyezi Mungu hapa anaeleza mambo mawili makubwa ambayo kila binadamu hupita ndani yake. Namba moja ni kwamba binadamu kuna zama ambazo Mwenyezi Mungu alimuumba. Sehemu ya pili, kuna zama ambazo Mwenyezi Mungu atamrejesha. Hili ni jambo kila mtu analijua, lakini nukta ambayo nataka kuizungumzia kwa leo, ambayo nataka tuzingatie, ni hii ifuatayo. Mathalan, wewe unaweza kuwa na umri wa miaka 25 mathalan, una miaka 17, una miaka 30, una miaka 19, una miaka 20 mathalan. Ukiwa na miaka 20, ukijaribu kujiuliza swali lifuatalo, mimi nina miaka 20 kwa sasa hivi, miaka 21 iliyopita nilikuwa wapi? Yani kwa sasa hivi na miaka 20 katika ulimwengu huu, lakini miaka 21 iliyopita nilikuwa wapi? Ukijua swali kama hilo, utagundua kifuatacho, kwamba dunia hii ambayo uko ndani yake sasa hivi haikuwa na habari kwamba kuna kiumbe fulani mwenye umri wa miaka 20 ambaye sasa hivi ana miaka 20 atakuja kutokea. Yani iwe ni baba, iwe ni mama, iwe ni mjomba, iwe ni jamii, iwe ni mtu yoyote, hakuna ambaye alikuwa anafikiria kwamba wewe uliyekuwa na miaka 20 kwa sasa hivi utakuja kutokea kuwepo. Kama vile tulivyokuwa sasa hivi, hatujui kwa mfano mwaka mmoja ujao, miaka miwili, 20, ni akina nani watapatikana ndani ya ulimwengu huu. Kuna yale makisio tu kwamba mtu anaweza kudhania, kwa mfano mimi labda nikioa nitapata mtoto, lakini maelezo halisi ya yule mtoto nitakayempata hauna chochote ambacho unakifahamu. Namba moja, hautojua kwamba ni mtoto wa kiume, ni mtoto wa kike, ni mrefu, ni mfupi, ni mweupe, mweusi. Hilo huna habari yote.
Kwa hiyo kuna ambaye yeye ndio anafanya kazi hiyo ya kuhakikisha kwamba hawa viumbe wanakuwepo katika ardhi hii. Sasa swali la kujiuliza ni kwamba ikiwa katika miaka 21 mimi sikuwepo katika ardhi hii, sikuchangia chochote katika kuwepo kwangu mimi, sikutuma maombi kwa yule mwenye kujalia mimi kuwepo nikawepo. Maanake una miaka 20, haikutokea miaka 21 kwamba wewe ulikuja kuomba maombi kwa yule ambaye alikuweka katika ardhi hii kuwepo, bali ilikuwa ni ajenda ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe ndio kaipanga mpaka akawepo katika ardhi hii. Sasa swali linabakia kujiuliza ni kwamba yule ambaye aliyekufanya kuwepo, yule ambaye aliyetufanya sote kuwepo katika ardhi hii mathalan, ambaye tuuliza hapa, am hasibtum annama khalaqnakum abatha, swali ambalo tunajua, je, huyu ambaye alitufanya kuwepo alikuwa na lengo gani kwetu sisi? Ikiwa ni kwetu sisi, turudie nyuma kidogo, kwangu mimi mathalan, kwa nini nipo katika dunia kama hii? Na miaka 20 mathalan, kuna wale ambao walikuwa na miaka miwili wakaondoka duniani. Kuna wale ambao hata dunia hii hawakuinusa, walishia katika matumbo ya mama yao wakafariki mathalan. Kuna wale ambao ilipita miaka 5 tu wakawa wameondoka. Swali linakuja ni kwamba ni kwa nini mimi ambaye ni miaka 20 bado naendelea kuwepo? Kitu gani ambacho kimechangia au ni kitu gani nilichokuwa nacho special ambacho kanifanya mpaka mimi mpaka sasa hivi naendelea kuwepo? Swali hili ukiweza kujiuliza, litakuja swali ambalo nasema kwamba ikiwa huyu ambaye amenijalia kuwepo mpaka sasa hivi, yani kwa lugha nyingine, jana nilikuwepo, leo bado nipo, nategemea kwa mfano kesho naweza kuwepo mathalan. Vile vile kama nilivyokuwepo ninaweza kutoweka wakati wote. Leo naweza kuwa nipo, kesho sipo. Jana juzi tulikuwa na mtu ambaye tulikuwa naye ni mzee ambaye ni wa Arusha, ametutoka mathalan. Ni siku ambayo Mwenyezi Mungu amepanga kwamba huyu ataondoka mathalan. Swali linakuja ni kwamba yeye ni muda wake ule. Mimi ambaye nilikwenda mathalan kumsalia, mimi ambaye nilikwenda mathalan kumzika, mimi ambaye nilikwenda mathalan kusindikiza jeneza lake mathalan, ni nini nilichokuwa nacho special ambacho mpaka sasa hivi Mwenyezi Mungu ananibakiza hai? Ukijua swali kama hilo, ndipo utaanza kujiuliza ni nini lengo la mimi kuwepo katika ardhi hii. Kwa nini? Kwa sababu kuwepo kwangu sikujalia mimi, kuendelea kubaki mimi sio kwa sababu ya kupenda kwangu, kupumua kwangu sio kwa kutaka kwangu, kwa sababu kuna watu ambao wako mahospitalini ambao hawawezi kupumua, wanatamani kupata walau mtu atakawapa mathalan hiyo hewa ya dakika 2 waendelee kupumua kwa raha. Kuna wale ambao mathalan mimi nazungumza na nyinyi na nyinyi mnasikiliza, wanatamani wao na uwezo wa kuweza kuzungumza mathalan, lakini hawawezi. Kuna wale ambao mathalan nyinyi mnanisikiliza mfano, kuna wale ambao wanatamani walau wamsikilize au wamsikie yule ambaye anayezungumza mbele yao mathalan, lakini hawawezi. Mimi nakuoneni na nyinyi mnanioneni mathalan. Kuna wale ambao wanatamani waweze kuniona au waweze kumuona mwenye kuzungumza, lakini hawawezi kumuona. Swali linakuja ni kwamba hivi vyote ambavyo mimi navyo, lakini kuna wengine ambao Mwenyezi Mungu hakuwapa. Tofauti yangu mimi na wale ni nini? Ikiwa kuna tofauti, ni majukumu yepi ambayo Mwenyezi Mungu amejalia mimi kuwa nayo ambayo wale hakuweza kuwapa mathalan? Maswali kama haya binadamu anapokuwa ni mwenye kujiuliza, kwanza, sikuwepo, nipo, naendelea kuwepo kwa uwezo ambao sio kwangu mathalan, wala sio kwa kutaka kwangu, wala sio kwa kuomba kwangu labda.
Yanampelekea kujiuliza swali hili lifuatalo, ni kwamba huyu ambaye ameniweka katika ardhi hii ambayo na Mwenyezi Mungu ana lengo gani kwangu? Akiwa na lengo fulani, inakubidi sasa uanze kujiuliza lingine lifuatalo kwamba ni lipi la Mwenyezi Mungu? Kwa mfano, ninaweza kuamua kufanya jambo fulani. Ninatoka hapa naelekea sehemu fulani. Natoka labda hapa msikitini na kwenda labda nyumbani. Wakati napoelekea kule, khiari ya kutoka hapa kwenda kule ni ya kwangu binafsi. Lakini swali linakuja ni kwamba mimi ninavyotoka kwenda hapa, kutoka hapa kwenda kule, huyu ambaye amenijalia kupata huo uwezo wa kutoka hapa kwenda kule, labda kutembea, amenipa miguu mfano, ana mtazamo gani kuhusu kitendo changu hiki cha kutoka hapa kwenda kule mathalan? Je, anaridhia? Je, anakasirika kitendo hiki? Ana mtazamo gani? Je, nikimuuliza unaona nini, anaweza kusema ndio au hapana? Hali kama hii, binadamu anapokuwa ni mwenye kujiuliza kila siku maswali kama haya kuhusu kuwepo kwake kwanza, kuwepo kwake yeye binafsi na kuwepo kwake kwa yule ambaye alimjalia kuwepo, ambaye ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na akajitahidi kuuliza ni kwamba yeye Mwenyezi Mungu ananitakia kitu gani, au hichi ninachokifanya ana mtazamo gani kuhusu kitendo changu hiki. Akajua swali kama hili ni lipi la Mwenyezi Mungu, basi hutengeneza mazingira ambayo yanamweka kwa karibu na yule ambaye alimfanya kuwepo, ambaye bila huyo yeye asingeweza kuwepo. Mfano kama huu unatufundisha katika mwezi huu wa Ramadhan, ambapo pale Mwenyezi Mungu anasema la'allakum tattaqun. La'allakum tattaqun, yani ni wakati ambapo munaweza kuwa na ile hali ya hofu, ile hali ya kumbukumbu, ile wanasema kwa Kiingereza God awareness, kwamba labda miezi 11 iliyopita binadamu alikuwa ameghafilika, alikuwa hajiulizi swala kama hili, yani kuanzia asubuhi mpaka jioni, kuanzia jioni mpaka asubuhi, yani fikra zake zinamuendesha katika mazingira ya kawaida ya maisha yake ya kawaida mathalan. Lakini inafika muda ambao karibu mwezi mmoja katika miezi 12 inamlazimu kila wakati ajiulize swali kama hili, huyu ambaye ameniumba ana lengo gani kwangu na nini ambacho anachokitaka katika maisha yangu? Ikiwa atafanikiwa katika mazingira kama hayo, binadamu huyu anajitahidi kutengeneza mazingira yake kama vile Mwenyezi Mungu anavyotaka. Kwa hiyo yale macho ambayo yeye anayo mwingine hana, anatamani kuwa nayo, pindi anapohitaji kuyatumia macho hayo, swali analojiuliza ni kwamba hivi ninachokitazama Mwenyezi Mungu ana mtazamo gani kuhusu kuangalia kwangu huku? Macho haya si ya kwangu, macho haya sikuyaumba mimi, macho haya siye mimi nilejalia wewe mawili badala kwa mathalan matatu au manne au jicho moja mathalan, yeye ndio kajalia wewe mawili na akaweka pale ambapo ameweka bila mimi kumwambia au niwekee au asiniwekee. Wakati ninapoyatumia macho haya kuangalia kile ninachokiangalia, ile mionzi ya kile ambacho kilichokuwa mbele yangu ninayoingiza ndani ya macho yangu na kupeleka kwenye ubongo wangu ili lete ile picture kile ambacho ninachokiangalia, Mwenyezi Mungu anasema nini kuhusu kuangalia hicho? Lau kwa mfano ningeangalia katika kitabu changu, ningekuta Mwenyezi Mungu ananipigia tiki au ananipigia mkasi. Hilo swala namba moja. Mwenyezi Mungu amekujalia mathalan ulimi. Ulimi huo hukuumba wewe wala hukumuomba akupe ulimi kama huo. Mwafahamu vizuri zaidi kwamba viumbe ni wengi wenye kuwa na ndimi. Kuna binadamu, kuna wanyama, kuna ndege, kuna wadudu na wengineo mathalan.
Lakini ni binadamu peke yake ambaye anaweza kutoa maneno, anaweza kuzungumza, anaweza kujieleza kupitia ule ulimi wake kwa kutumia aina mbalimbali za maneno na ibara tofauti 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 na viumbe wengine. Tuchukulie mfano mdogo, mathalan paka. Zile sauti zake maanake ukihesabu labda hazifiki idadi labda 100. Ndio maisha yake yote hayo. Maanake akieleza mathalan na njaa ni sauti fulani, akieleza mathalan nimekasirika kuna sauti nyingine, ikiwa kwa mfano ataelezea mathalan furaha itakuwa ni sauti nyingine tofauti. Lakini binadamu jinsi ya kujieleza kwa ulimi wake, maanake wametengeneza vitabu mpaka imekuwa biliona biliona vitabu, mpaka sasa hivi hajamalizika maneno ambayo binadamu anaweza kujieleza. Sasa ule uwezo ambao Mwenyezi Mungu amekupa kuweza kujieleza kutumia ulimi wako, swali linakuja pale unapoyatoa maneno kutoka ndani ya ulimi wako huo, yakatoka maneno yakaenda nje, swali la kujiuliza ni kwamba huyu aliyenipa uwezo wa kutumia ulimi huu kuzungumza, maneno ninayatoa katika ulimi wangu huu anayaangalia vipi? Je, lao kwa mfano ningeangalia ndani ya kitabu changu pale panapoandikwa kile ambacho ninachokizungumza, nitakuta imepigiwa tiki au imekatiwa mkasi. Masikio na vitu vingine vyote ambavyo binadamu alivyokuwa navyo anaweza kuvimiliki. Sasa hali kama hiyo tumechukulia kwa mfano mula binadamu binafsi tu peke yake, ndio tukaweza kuzungumzia kuhusu nafasi ya yule muumba kwa yule binadamu au yule aliyemuumba mathalan. Lakini kuna zaidi ya hivyo ambao binadamu anaamiliana navyo, ananeemeka navyo, anaruzukiwa navyo vingi tu ambavyo ni nje ya vile ambavyo anamiliki katika mwili wake. Vyote hivyo ni kujiuliza ni kwamba sikuvijalia kuwepo hapa. Mfano mdogo, binadamu anapoamka asubuhi anategemea mathalan mwanga wa jua kuweza kuona. Jua kwa mfano kama halipo likatoweka, sio kwamba limezuiliwa na mawingu, maana likawa jua halipo moja kwa moja linakuwa ni giza, kiasi ambacho kama hakuna jua hawezi kuona binadamu huyo. Lakini likiwepo jua anaweza kuona kwa urahisi. Swali linakuja, aliyeumba jua hilo ambalo linakuwezesha kutumia macho yako kuweza kuona, alikuwa anakusudia nini kwako wewe ambaye utanufaika na jua hilo kuweza kuona kwa kutumia mwanga wa jua hilo? Swali linakuja ni kwamba je, alikuwekea hivi bure bure tu au alikuwa na lengo fulani? Tunaishi katika mazingira ambayo mathalan hali ya hewa mathalan ni nyuzi joto labda 30, kiasi ambacho nyuzi joto hizo zinakufanya binadamu unaweza kuishi bila tatizo lolote. Jaribu kufikiria maeneo ambayo nyuzi joto ni chini ya 0, mfano kwenye mabarafu. Sehemu nyingine ambayo kwa mfano jangwani nyuzi joto zinafika mpaka 45 Celsius, kiasi ambacho mchana kama huu huwezi kuona watu wakitoka nje wanatembea bure barabarani. Kila mtu amejificha ndani ya nyumba yake, wengine wako ndani ya zile sehemu za chini zinaitwa sirdab, yani vyumba vimechimbwa chini ya ardhi, kiasi ambacho kule ule mwanga wa jua haufiki wala joto la jua halifiki. Kwa kupitia hali kama hiyo wanaweza kuishi walau kwa raha kwa muda ule, kwa mfano kuanzia saa 5 mpaka saa 10 wakati ambapo jua leo katikati. Wewe uko katika sehemu kama hii ambayo jua hili la saa 6 unaweza kutoka sehemu moja, unaweza kutoka Kigogo kwenda kwa mfano Kariakoo. Neema hii ambayo Mwenyezi Mungu ameiweka, alikuwa na lengo gani kwa hilo? Sasa mifano yote kama hii ambayo nimeitoa ni mifano ambayo binadamu akiitumia katika maisha yake ya kila siku yanamfanya awe ni mwenye kujiuliza kila siku swala kama hili, Mwenyezi Mungu anafikiria nini kuhusu swala kama hili nalofanya. Kupitia hapo anafikia daraja ile ambayo anakuwa ni karibu ya Mwenyezi Mungu, na inafikia daraja inaitwa ya ucha Mungu. Kwa sababu ucha Mungu ni ile kujiuliza kila siku, kila ninachokifanya, nikilala, nikitembea, nikikaa, nikisimama, nikiangalia, nikifanya jambo lolote, Mwenyezi Mungu ana mtazamo gani kuhusu jambo hili ambalo nalolifanya? Kwa hiyo ndugu zangu, ile aya ambayo ilikuwa imetangulia kusema kwa mfano, am hasibtum annama khalaqnakum abathan, utagundua kwamba kuumbwa kwetu hatukuumbwa bure bure. La zaidi ni kwamba wa annakum ilaina la turjaun, kwamba kwetu hamtorejea. Mara nyingi tunaposema kurejea kwa Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama, kila binadamu huwa anafikiria labda miaka 10, miaka 20, miaka 30, miaka 40 ijao, miaka 100, 200, 300 kuendelea. Lakini nani ambaye huwa anafikiria jambo lifuatalo kwamba sasa hivi niko hai, labda baada ya dakika mbili naweza kuwa nimeshaondoka? Na ni nani miongoni mwetu ambaye alikuwa na dhamana kwamba ninaweza kubakia ndani ya dunia hii kwa muda ule ninaotaka? Mfano, nina miaka 10 au na miaka 30, nitabakia mpaka miaka 40, miaka 30 au miaka 50. Ni nani aliyekuwa na dhamana hiyo? Ni wangapi tuliokuwa nao mathalan hapa ambao ni vijana kama sisi lakini wameondoka? Anapokuwa ametoka katika dunia hii anakuwa amekwisharejea kwa Mwenyezi Mungu. Na anapokuwa amerejea kwa Mwenyezi Mungu tayari ile hesabu yake inaanza kuletwa mbele ya macho yake. Kwa hiyo kwa mfano kama alipewa muda wa kuishi katika ardhi miaka 20, kila sekunde, kila dakika, kila saa, kila siku, kila wiki, kila mwezi, kila mwaka katika ule umri utakuwa na hesabu yake maalum ambayo kila ambacho ulichokifanya. Na hakuna sehemu nyingine isipokuwa ni sehemu ya uhai huu ndio binadamu anaweza kuchuma kwa yale ambayo anaweza kumsaidia baada ya kurejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jaribu kufikiria wewe hujui umebakia na saa ngapi. Miongoni mwenu mnapenda sana mpira, mfano. Mpira huwa ni dakika 90. Kwa hiyo yule mwenye kucheza anajua hizi ni dakika 45 za mwanzo. Ikiwa kwa mfano amefeli katika dakika hizi 45, anajua kwamba bado kuna kama dakika 45 nyingine anaweza kurekebisha ile makosa, au sio? Yaani anajua kwamba hapa ninabakia na dakika 45 tu za kuniwezesha kama nimefungwa goli nipate kuongeza goli lingine. Lakini sasa fikiria wewe unaingia uwanjani, unaanza kucheza mpira, haujui umebakiwa na dakika 1 au dakika 2, dakika 10, dakika 30 au saa nzima, hujui. Huyu aliyekuwa na dakika 45 anajua kwamba ninaweza kurekebisha, anajua kwamba kwa muda huu nitafanya juhudi zote na kisha kwamba nimeweza kufunga goli katika muda huu. Wewe usiyejua utafanya nini? Wewe hujui kwamba dakika zilizobakia ni 2. Utafanya nini katika mazingira kama hayo? Utapoteza walau sekunde moja kweli? Yule anajua 45 nazo bado nitaendelea kuwepo, lakini wewe hujui umebakia na sekunde, umebakia na saa, umebakia na dakika, umebakia na siku, umebakia na mwaka, hujui. Mimi sijui, wewe hujui, sisi sote hatujui. Am hasibtum annama khalaqnakum abathan wa annakum ilaina la turjaun, hamtorejeshwa. Mnafikiria kwamba hamtorejeshwa? Kila mtu anaamini kwamba atarejeshwa. Wewe utarejeshwa lini? Wewe binafsi jiulize binafsi, mimi nitarejeshwa lini? Ni siku ngapi nimebakia nazo katika ardhi hii ya Mwenyezi Mungu, ardhi ya mwenyewe ambayo ni Mwenyezi Mungu? Nimebakia na siku ngapi? Mathalan shekhe, nikuuliza, unaweza kusema unafikiria kwamba unabakia na siku ngapi duniani? Hakuna. Je, kuna mtu anaweza kusema kwamba nimebakia na sekunde 2, 3, 4? Anaweza kuwa na uhakika wa kitu kama hicho? Hapana. Sasa kwa yule ambaye anajua wakati wote, wakati wote ninaweza kurejeshwa kwa yule ambaye aliniumba hapo mwanzo, ni nini jukumu lake la kuwa nalo katika maisha yake ya dunia hii? Unajua upo, lakini unajua wakati wote naweza kuondoka. Ni kama vile mathalan wewe ukitembea barabarani, una pesa mfukoni, Unajua hapa napita kuna vibaka wengi, wakati wote wanaweza kunivamia. Unafikiria zile pesa unaweza kuwa unazifanyia vipi? Yaani mtazamo wako kwenye zile pesa unakuwa vipi mathalan? Yaani unaweza kughafilika, yaani unaweza kuwa unabakia tu unajitembelea bila kujali, unajua kwamba wakati wote hapa inaweza kutokea kibaka akaniibia. La. Yaani kila saa utakuwa bado zipo, bado zipo. Kila saa utakuwa unafanya hivyo. Sasa jiulize na wewe katika uhai huu ambao ni hazina au ni dhamana au ni mtaji ambao Mwenyezi Mungu amekupa na hujui utaisha lini, ule muda uliobakia unaweza kuubakiza tu hivi hivi tu, ndugu yangu. Kwa hiyo nitamalizia hapa kwa kusema kwamba ndugu zanguni, tupo ndani ya ardhi ambayo sio ya kwetu, hatukuiumba sisi, ina mwenyewe na mwenyewe sio sisi. Sote tunajua hilo. Tuko katika mazingira ambayo ameweka asiyekuwa sisi na wala sio binadamu wenzetu. Tunaweza kupumua mathalan, fikiria mathalan wewe ujifumbe masikio nani pua kwa dakika 2 tu na mdomo, ile hali utakayotamani kupata ile hewa, au labda tufanye practice kidogo, eh? Jaribu kuweka pua hivi ufunge na mdomo, uangalie ni muda gani unaweza kuvumilia mpaka pale utakapokuwa unahitaji kupata hewa nyingine tena safi. Fikiria kitu kama hicho, lakini unapumua bure tu. Lakini anayekupa pumzi hiyo, anayekupa hewa hii bure bila kuilipia ni nani? Amekupa bure, hana kitu anachokitarajia kutoka kwako, hana kweli, bure bure tu hivi. Baadhi yetu tunaishi katika nyumba za kupanga mathalan. Unajua nyumba hii sio ya kwangu, lakini naishi ndani ya chumba hiki. Mwezi umepita hivi, katika akili yako hujiulizi kwamba huyu mwenye nyumba anafikiria kitu fulani nimfanyie, labda nimlipe pango yake mfano, au sio? Au unafikiria kwamba utabaki ndani ya nyumba ile utaishi miaka 10, ikipita miaka 10 hata kuja kuuliza ule mwenye nyumba kwamba bwana, umeishi ndani ya nyumba hii, leta pesa zangu sasa. Ikiwa katika ulimwengu wa duniani ni hivi, binadamu ndivyo tulivyo, ndivyo tunavyoishi katika sehemu ambazo sio za kwetu. Sasa hii ardhi ambayo sio ya kwetu tunaishi ndani yake, yule aliyeweka manake hana kitu chochote anachokutegemea kutoka kwetu. Mara nyingi watu husema ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, ili wapate kuniabudu. Ibada inakuwa katika mtazamo mkubwa zaidi. Lakini nukta nataka kuzingatia hapa ni lile swala la binadamu kila siku akiamka, akilala, akitembea, akikaa, kujiuliza yule aliyeweka mazingira yeye kuwepo katika dunia kama hii na yule aliyemweka yeye kama yeye, anao mtazamo gani kumhusu? Na leo kwa mfano leo katika dakika 2 zijazo akikutana naye, je, anaweza kukutana naye hali ya kuwa moyo wake na wenye furaha, au anaweza kukutana naye moyo wake na mwenye kukasirika? Sasa maamuzi haya ni ya kwako binafsi, na mwenye kuweza kurekebisha haya na mwenye kuweza kubadilisha mambo kama haya ni wewe mwenyewe. Ni wewe mwenyewe ndio unaweza kutengeneza mazingira ambayo kesho ukutana naye utakuwa miongoni mwa wale watu ambao Mwenyezi Mungu anasema ya ayyatuha nafsul mutmainna. Aya inaendelea vipi? Aha, irji'i ila rabbiki radiyatan mardhiya. Hiyo ni moja. Au kaamua kuwa katika wale ambao wanasema khudhuhu faghulluhu. Fikiria ni kitu kama hicho. Thumma aljahima ahsant. Hii njia ya kwanza, na hii njia ya pili, khiari ni ya kwako binafsi, na wala hakuna mwingine anaweza kuja kurekebishia njia hiyo isipokuwa mwenyewe. Sio mwalimu, sio baba, sio mazingira. Khiari ni ya kwako na maamuzi ni ya kwako, na kufanyia kazi kitu kama hicho ni jukumu lako binafsi. Kwa hiyo kama ni hivyo, Tunamalizia tukisema kwamba afahasibtum annama khalaqnakum abathan wa annakum ilaina la turjaun, kwamba tumekumbeni bure. Hapana, sio bure, kuna malengo. Je, hamtorejea kwetu? Hiyo siku ya kurejea hatuijui, hatujui kumebakia siku ngapi, hatuijui. Kwa kila fursa inayopatikana kwa haraka haraka tuitumie, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tutakapokutana naye atuingize katika wale ambao wanaitwa ya ayatuha nafsul mutmainna. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin.